Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
And you still refused. And not even an apology, not even a retraction, not even troubleshooting, despite calling the relevant leaders. Not my phone call was not answered. Nothing was done. And I was treated like a dog. Hii sio mara ya kwanza, but nimeamua kukaa kimya of what happened in the past. Because kilichotokea kule nyuma is even worse than what happened today. Na labda atafika stage tasema kilichotokea Zanzibar mwaka jana kwenye mapinduzi, but nimeamua nikae kimya. Really, I'm very, very disappointed, very disappointed. I'm livid. I don't even have the right words. I rarely get on here to vent. Mara nyingi hawezi kuniona mi naingia kwenye Instagram kuanza kutoa my frustration, but hii kitu leo zero. Unfortunately, ningependa niwe uwanjani kushangilia timu yangu. Napenda kuwa na timu yangu. Nimeamka leo pamoja na timu, tumekula pamoja. Ningependa nishangilie kule, but Mwenyezi Mungu aliamua nikae niangalie kwenye TV. So for those of you utauliza why, mimi nitakuwa naangalia kwenye TV. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumtangulize Mwenyezi Mungu. God bless Tanzania. God bless Simba.